Sana tajiri. Na mic yako hii hapa.
Yes, bwana salama.
Salama salama.
Bwana, kutoka viwanjani, muda huu tunavyozungumza, alikuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, Salim Abdallah Try Again Muhene almaarufu kama Try Again ametangaza kujiuzulu kwenye nafasi hiyo, na kumekuwa kuna au tunasema kumekuwa kuna vuguvugu la muda mrefu kidogo kuhusiana na klabu ya Simba, na nafikiri juzi kwa jana kwa tunazungumza kwenye DADAZ, kwenye vipindi vyetu vya michezo, lakini kubwa zaidi ni kwamba sasa ni rasmi.
Rasmi kabisa.
Na Try Again wakati anazungumza muda mchache uliopita amegusa kwenye eneo zima la kwamba amemuomba Mohamed Dewji arudi na aje kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Mm.
Kwa upande wako wewe mtu wa michezo, hiyo ni nzuri au ni mbaya yeye kujiuzuru?
Ni nzuri kwa namna moja ama nyingine kwa sababu club ni kama ilikuwa imekosa utulivu na watu ambao walikuwa wanapelekewa maneno moja kwa moja au kushambuliwa walikuwa ni viongozi wa bodi, na Try Again walikuwa ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wakitajwa sana kwamba hii ni moja ya sababu ya Simba kufanya vibaya, kwa sababu walikuwa wanafanya usajili ambao ulikuwa unaonekana kama haulipi hivi. Sajili nyingi sana za Simba hapa katikati hazijaenda sawa, na hata jana wakati nipo na kina Boko kwenye DADAZ niliwagusia kwamba kwa amani na utulivu wa klabu ya Simba it's better kama wao wakapisha, kwa sababu wao walikuwa wanatajwa kama sababu.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana hata Simba leo akacheza 1-0 akafungwa, watu wanarudi kwenye uongozi, hawazungumzi kilichotokea uwanjani.
Alright. Wanarudi kwenye uongozi.
Kwa hiyo hiyo imetokea Mohamed Dewji akirejea, wakati wao wanaenda kwenye mfumo wa transformation, mwenyekiti wa kwanza wa bodi alikuwa ni Mo, na timu ilionekana kuwa imekaa sawa.
Shule.
Na hapa katikati Mohamed Dewji aliwahi kunukuliwa akisema amekuwa anatoa pesa za usajili lakini kama zilikuwa zinachenga.
Chenga nyingi.
Kwa hiyo kama atarudi mwenyewe kama ambavyo Try Again ameomba, maybe wanaweza wakawa kama zamani.
Alright. Hiyo ni breaking news ambayo umetoka kuipata right now kupitia upande wa sports kwenye 5SELEKT. Na kwa kama tumetisha kinoma noma.
Mhm. Yeah.
Bwana asante sana kwa kuja ndugu yangu.
Bwana poa poa, shukrani. Asante kwa time yako.
Nice. Oya, hatuna mengi ya kusema zaidi ya kusema tukutane tena kesho same time same place tena 5SELEKT. I hope umeenjoy show kuanzia mwanzo mpaka time hapa ambapo tuna sign out.